Kazi nyingi, kuna mabarabara Ruto amejenga, na kila siku mimi naimba nikisema kuna vitu Ruto amefanya, na hivi vitu nasema ni vitu ambazo ziko wazi. Kuna mabarabara mingi, kama kuna barabara za Luo Nyanza hazijaijengwa tangu tupate uhuru, lakini wakati Ruto aliingia kwa hii kiti, hizo barabara tumeona nini? Tumeona lami, na si Ujaluoni peke yake, hata Western pia ni hivyo hivyo, hata sehemu za Coast ni hivyo hivyo, na sehemu za Masaini. Na mimi niko na barabara kama tano ninaweza eleza Wakenya ili wasijue. Kuna siku nilikuwa kwenye bunge la wananchi hapa Jacaranda, nikaeleza watu kwamba kuna barabara inatoka Emali ikielekea Ukia, na kuna wale walipinga. Jana nilikuwa kwa hiyo barabara, hiyo barabara imeenda karibu inaisha.
Wele CW ndio ule pale anapeana pesa.
Kuna barabara nyingine inatoka Ilaski ikienda Taita Taveta, hiyo barabara pia inaelekea kuisha. Kwa hivyo Ruto ametufanyia kazi, na Kenya inafanya au wenzetu watuchukie ni kwa sababu hawako wanataka sisi makabila mengine pia tupate maendeleo. Lakini juu Ruto yeye hana ukabila, ameona zile kabila zimenyanyasika, miaka nenda rudi, awasaidie. Ndio maana hizi kabila zinafanya nini? Inatuchukia. So mimi naomba wenzangu Wajaluo, Waluhya na Wakisii na wale watu ambao walikuwa naunga Raila Amolo Odinga mkono waunge William Ruto mkono ili William Ruto arudie tena hii kiti.
Tuko nyuma yako,
Kama sasa hivi Ruto amefanya kazi miaka 4 peke yake na tumeona maendeleo na tumeona mabadiliko. Na je, tukimpatia miaka 10 itakuwa namna gani?
Affordable ziko kila mahali. Ada Gikomba iko sawa kwanza.
Kazi Ruto atafanya itakuwa kazi nzuri. Gachagua yeye kazi yake ni ukabila na uongo na chuki.
Ni nini?
Sisi kama jamii ya Wajaluo na supporters wa ODM na supporters wa Raila Amolo Odinga, Gachagua hatutaki na Gachagua hatupendi.
Hatutaki Raila tuacha pale UDA
Hata ukiona Gachagua anapiga siasa zake ya chuki, ni kwamba sisi tuliingia ndani ya serikali.
ya ukabila, bado ni ya ukabila.
Ile siku tutajidanganya tujitoe ndani ya hii serikali ya Ruto, Gachagua na watu wake watarudi wapi? Kwa hivyo sisi pia tubaki wapi? Pale pale. Hakuna kitu tuna lose.
Pale tuliwachwa tunabaki huko, hata mtoto kumwacha bado
Kwa sababu gani? Hakuna chenye tuna lose. Hatukupigia Ruto kura na Ruto ametufanyia maendeleo. Kwa hivyo sisi hakuna chenye tumefanya nini? Tume lose. Lakini hatuwezi danganywa na mtu yoyote akituambia tutoke kwa William Ruto tukienda wapi?
Lakini kesho nunua uji, sawa? Kesho utakuwa Sitakuwa.
Utakaa kwa serikali yenye inafanya kazi hapo, utaenda kutafuta serikali nyingine.
Kesho nitakuwa town. Unakuwa lini? Nitakuwa town.
Afadhali serikali yenye iko ndani tukae hapo ndani kuliko kwenda kutafuta serikali nyingine.
Nitaenda kurekodi town. Na utakuja huku lini? Monday? Monday utakuwa?
Alafu nilikuwa na maombi moja kwa Dr.
Eh, nitakuwa. Nunua uji.
Oburu Odinga na ODM team.
Haina shida.
ODM team yetu ambayo inaongozwa na Oburu Odinga, kuna pali ODM inakuwa weak. Na ODM inakuwa weak kwa nini?
Nunulia uji. Namwambia nalipa deni yako.
Tulikaribisha UDA. Sasa UDA naye hawafai wameze ODM kwa sababu Ruto tutakapomchagua akuwe rais pale, inabidi tuingie pale na wabunge.
Wacha mimi niende. Uko sawa bro. Sawa.
Lakini kama sisi kama watu wa ODM na supporter wa Raila Amolo Odinga, Ruto na watu wake wa UDA wanakuja kutunyang'anya vitu zetu hapa chini, tutaenda pale tukiwa weak. Na wakati atachaguliwa yeye Ruto na tumeenda hatuna wabunge, hatutakuwa na bargaining power. Kwa hivyo Oburu Odinga asikae pale mbele na huku mashinani mambo inaharibika. Mimi leo nimetoka Kajiado County. Leo tukiongea na nyinyi hapa. Kajiado County last election tulikuwa na viti 5 za ubunge. ODM ilishinda viti ngapi? Viti 3. UDA walipata viti vingapi? Viti 2. Lakini leo unapata naye au watu wa UDA wananyemelea zile viti ambazo ODM ilipata pale ili wao wapate hizo viti. Sasa ninashindwa hata kama ndiyo tunamunga Ruto mkono, kwa nini chama ya UDA bado inanyanyasa ODM? Kwa hivyo Bwana Oburu Odinga aingie ground. Hata hapa Nairobi kuna visehemu ambayo ODM ilishinda viti hapa. Tuko na kama viti zaidi ya 7 hapa Nairobi. Tukianzia Lang'ata, tukienda Kibra, tukienda Mathare, tukienda hii ya Babu Owino, kuna ile ya nani ya TA Kajwang', kuna ile ya Elachi. Hivyo viti vyote kuna UDA bado wanazinyemelea.
Nyemelea
Inafaa Ruto naye na chama yake ajue kwamba sehemu ilikuwa ya ODM atuachie ili sisi tumunge nini?
si pia tuko si kama watu wa ODM tuko nyuma yake, lakini lazima tupee nyama.
Tumunge mkono. Kwa sababu hata Raila wakati alisimama na Azimio hakuzumbuana na kina Wiper na hizo viti ndogo ndogo. Raila aliwaachia akina UDM, akina ile ya Ochieng huko na chama vingine. Unaona sasa? Kwa hivyo hata Ruto yeye mwenyewe ambie hao vibaraka wake akina Hassan Omar kwamba hivyo viti vya ODM achane navyo ili na ODM nayo ikuwe na nini? Ikuwe na nguvu. Kwa hivyo yangu kwa leo ni to support Ruto awe ni tu term.
Utam, kazi imefanywa.
Asanteni.